Mganga kajataka juju mpwe, we kajataka juju mpwe. Pota tena ne. Shikamo. Shikamo. Asa mbona uitikii au adini kupigana? Tuamkapo asubuhi kuwasalimia wazazi, shikamoo baba, shikamoo baba, hiyo ndiyo tabia njema. Tuamkapo asubuhi kuwasalimia wazazi, shikamoo baba, shikamoo mama, hiyo ndiyo tabia njema. Asa mbona unanitolea macho tu mjomba, au umenisahau nijitambulishe? I'm your rising superstar, king of all witch doctor in the world, with D mbili, mwenye D mbili zilizonyooka kabisa. Mimi Black America Kitundu, ndevu mbili, jicho nyanya, mganga katika hiki kilinge. Karibu sana mjomba Nchumali. Muda wote nilikuwa nakusikiliza tu unavyoongea udoko, eti king of all witch doctor in the world. Unachekesha we bwana. Kwa mkoba gani uliokuwa nao wa kiganga? Kwa kilinge kipi? Mganga gani asiokuwa na kilinge? Mganga kwenye kilinge changu? We mshenzi nini wewe? Kanga Lubeta na Omari. Kwanza mlikuwa wawili hapa. Yule mwenzako yuko wapi? Yule mwenzako mwenye sauti kama kaminywa kwenye vitunza mbegu yuko wapi? Huyu nimkazie nisimkazie? Nimkazie kidogo, huyu anaweza akarudi alikotoka. Hiki kilinge mimi kweli niondoke kwenye hiki kilinge wakati tayari nishaanza kupata mapato. Mwenzangu yupi? Mwenzangu hichi unanijua wewe kwanza mzee? Bwana, una hamu ya kupasuliwa mayai ya bundi eh? Una hamu ya kupasuliwa mayai ya bundi kwenye kishundu, mshenzi mkubwa. Hunijui mimi? Hunijui mimi mjomba Nchumali? Nimeondoka hapa, nimewaacha wawili, wewe na mwenzako anaitwa Kombo, mkiwa mmevalia sare za kisanii. Unanijua bwana we, acha ujinga. Mimi mjomba Nchumali, mjomba Nchumali wichi? Mimi sikujui we mjomba, sikujui wewe Kitufe Mnundu. Ndio mara yangu ya kwanza kuonana na sura kama hii, sura iliyopinda imepinduka namna hiyo. Mimi ndio mara yangu ya kwanza kukuona, sikujui wewe. Utakuwa umekosea location, ulikuwa unakwenda sehemu nyingine, bahati mbaya umedondokea hapa. Kwa hiyo nakuomba mjomba, kama umekuja kufata dawa niambie nikuague, kama si hivyo nakuomba uondoke. Haya maajabu, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Kitundu Kipalangoto. Yaani leo mimi mganga wa kienyeji mjomba Nchumali nimefata dawa kwa Kitundu, mtu ambaye nilikuwa nataka kumpatia dawa ili awe superstar. Hey, ino nkondo jamani, nkondo! Kuna nkondo huku, we Kitundu. Naona tayari ushaanza kunipanda kichwani. Hebu ondoka kilingeni kwangu. Ko, mbona kama nimepunguza mikazo, mikazo zero. Niongeze mikazo hapa huyu jamaa. Naona tayari kashaanza kunizidi kete. Wewe mjomba Nchumali, mimi ndiye mwenye kilinge. Kilinge hiki ni cha kwangu. Toka kilingeni kwangu wewe. Kweli nimeamini mtu sio nyau Doto Magari. Mimi nilifikiri kwamba nikitoka katika mikono ya Mzee Zumbe salama, nikirudi huku watu wataniogopa kwa sababu watajiuliza maswali mengi. Nimewezaje kutoka kwenye mikono ya katili mkubwa kama yule? Lakini ndio kwanza watu wananidharau. Bwana mdogo Kitundu, leo unaniletea kibesi kwenye kilinge changu. Wewe nitakutia majipu kwenye upara huo. Hebu ondoka hapa. Bado unanitolea macho tu. Ngoja nikuonyeshe advertise. Haika haika haika, mayai yamepasuka. Ukiona mayai yamepasuka ujue na wewe vinyanya mshenzi huna. Nampasua vinyanya mshenzi huyu bwana, alafu nikupasua vinyanya mshenzi. Mimi hapa nataka niende zangu nyumbani. Nyoko yako we. Ungekaza uone cha mtema kuni. Kwanza ni nani aliyekupa ujasiri wa kutisha wakubwa? Huo mchezo umeanza lini Kitundu? Mimi hapa mwana nilikaa hapa, Kombo ananiambia hivi, mimi naenda zangu nyumbani. Nikamwambia Kombo twende wote, akasema hapana, wewe usiende, baki hapa hapa kwa sababu sura yako, upara na ndevu hizo zinaonyesha kabisa wewe ni mganga wa kienyeji, baki na kilinge. Basi mimi nikabaki. Sasa mbona ulikuwa unanikazia kibesi? Umenikazia kibesi na kusema kwamba hunijui, hujawahi kuniona na kilinge hiki si changu, ni cha kwako. Kivipi? Basi tu zile akili zangu finyu. Mi kwani bana zipo kichwani humu? Yungu, yungululu, yungulu, hamna kitu kabisa humu. Sifuri bini sifuri. Lakini kusema ukweli nilikuwa naanza kupapenda hapa.
Pamekuvutia eh? Safi sana. Mimi natamani sana nipate msaidizi wa kiume kwa sababu kilinge changu hakina msaidizi wa kiume. Niko na binti yangu tu Karunde. Naye siku nyingine namtuma kazi za kiume, hazimuhusu kabisa. Lakini nikipata kidume itakuwa vizuri sana. Karibu bwana mdogo. Asante sana mkulu. Basi. Inatosha. Nitakuelekeza uingie chumba cha mizimu, nikupake kinyesi cha nyumbu uanze majukumu.
Ui! Ui, hurumie. Ui! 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 Ko, we kumbe kabwegele bado tu akajapona. We Bakari Kiboga. Ui! Ah, uigani wewe, hebu tulia bwana. Natuliaje wakati namuona mchawi kabisa nyumbani kwangu? Ui! Ina maana wewe saizi umenisahau, si ndio? Mimi Karunde, mtoto wa mjomba Nchumali, na nimekuja hapa si kwamba nimekuja kwa shari. Nimekuja tu kukuuliza kama umemuona baba yangu, kwa sababu ni siku ya pili leo tunamtafuta hatumuoni. Nimeenda kilingeni kwake hayupo, na sijui ameelekea wapi baba yangu. Ala, kumbe Karunde, hapo sasa kumbukumbu zimerudi. Kusema ukweli mie baba yako sijamuona, na ni siku nyingi sana zimepita sijaonana naye mjomba Nchumali. Amepotea sasa rafiki yako, na sijui amepotelea wapi. Na hapa ndo nipo kwenye harakati za kumtafuta nyumba kwa nyumba. Nimekwenda kwa mzee Zumbe, wamekataa, wamesema hawajamuona pia. La, pole sana Karunde, pole sana binti. Kusema kweli mie mwenyewe pia sijamuona mjomba Nchumali. Asante, nashukuru. Asante sana kwa ushirikiano wako. Sawa, karibu tena Karunde.
Aya, asante.
Haya, bye bye. Oh, baba yake atakuwa amekwenda wapi? Hakuna mahali pengine atakuwa amekwenda yule Zumbe. Zumbe atakuwa amemchokonola Zumbe. Zumbe kamchukua kampeleka Ngazija. Maana kila siku alikuwa anasema nakuja kukupeleka Ngazija siku moja wenga kutolee posa. Yule naye mjomba Nchumali chokochoko haachi.
Vipi Karunde, hola?
Bado ngumu Batazari. Huyu baba pia akasema hajaonana naye muda mrefu sana.
Ah, hili jamaa litakuwa limekwenda wapi? Hakuna sehemu nyingine twende?
Hapo nitakuwa na kudanganya Batazari. Kusema ukweli, hawa ndo watu ambao mimi nawajua, walikuwa wanakutana kutana na baba yangu.
I see. Sasa tunafanya nini Karunde?
Mkuu, mimi nilikuwa naomba unipe ruhusa niende nikambane yule kaka pale kilingeni kwetu hadi aniambie baba yangu amepelekwa wapi, kwa sababu hakuna mtu mwingine anayejua mjomba Nchumali yuko wapi kwa sasa zaidi ya yule kaka. Naomba unipe ruhusa niende.
Lakini yule si alikwambia kwamba baba yako kaenda Dubai?
Bwana hajaenda Dubai. Mi babangu namjua vizuri, nimeishi naye miaka mingi sana. Hana ndoto hiyo ya kwenda Dubai hata siku moja. Mimi naomba unipe ruhusa tu nikambane yule kaka vizuri, ataniambia tu babangu yuko wapi.
Okay, sawa, mimi nakuruhusu Karunde, lakini chunga isije ikawa ndo tiketi ya kunitoroka. Usithubutu kunitoroka mimi Karunde, kwa sababu kwa kufanya hivyo utahatarisha maisha yako, nitakupoteza.
Niamini mkuu, mimi siwezi kukutoroka. Kama tumeanza pamoja, tutamaliza pamoja. Nitakuletea mrejesho ofisini. Eti wanataka kucheza na mimi? Mimi ndo Mr. Kashongo aka Chizi Kinyeshi, King of this prison. Ukijifanya una positive attitude, mimi nakutengenezea negative attitude. Ukijifanya una kumbukumbu sana, unakumbuka, mimi nakushaurisha dakika mbili nyingi. Sasa hapa kwanza ngoja nijipe vibe mwenyewe. Nijipe pongezi. Yaani bofi, hii shafi Kashongo hii. Kashongo achana nayo kwanza. Hii Suzana hii, ngoja ni bofi. Mame! Wek, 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 wek. Hii! Unyangishi. Humu tu. Ah, humu tu, humu tu, humu tu. Unyangishi. Eh. Eh.
Aise we chizi.
Oho, comrade. Comrade karudi. Karibu mkuu.
We mjinga, nilikwambiaje kuhusu kuingia ovyo ovyo kwenye ofisi yangu? Na ni nani amekutuma uweke hizo takataka kwenye kompyuta yangu?
Bwana we, punguza hasira. Njoo kae hapa nikusikilizishe ngoma kali zilizotoka 2024.
Anaongea kitu gani huyu dogo? Hebu acha ufala we, nyanyuka hapo.
Waarabu wa Pemba tunajuana kwa vipara. Kama miapa fara na wewe vile vile.